Ni athari ya mvua ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo la Nasukuta katika kaunti ndogo ya Pokot Kusini. Mito kadhaa imefurika na kuathiri shughuli za usafiri katika maeneo kadhaa, haswa yale yasiyokuwa na madaraja. Wakazi wamelazimika kuhatarisha maisha yao kila mara wanapovuka kutoka upande mmoja kuelekea mwingine.
Hii mto ikiwa imejaa maji huwa inaleta shida sana, hata inakalisha watu hata usiku wa manane.
Wakazi wa eneo hili wanadai kuwa mito mingi kwenye barabara ya Sok kuelekea Kapenguria haina madaraja, hali ambayo imeathiri usafirishaji wa mazao yao kutoka shambani. Hali hii pia imeathiri shughuli ya masomo katika eneo hilo, kwani wanafunzi hulazimika kusalia nyumbani kila mara mito hiyo inapofurika.
Tunaomba serikali tu watusaidie kuchengea wananchi ya pande hii ama hii ya barabara hii ya daraja hii, waweke daraja tu hapa.
Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia El Nino na athari zake katika masuala ya lishe. Je, kunapokuwa na athari za El Nino, ima iwe ni ukame ama ni mvua za kupindukia mpaka kunakuwa na mafuriko, je, athari zake ni zipi katika mifumo ya lishe humu nchini? Ndilo swali tunalozungumzia hii leo, na kujiunga nasi kuweza kupata ufafanuzi wa kitaalamu kuhusiana na swala lenyewe ni Profesa Julia Ojiambo. Yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Lishe humu nchini, kadhalika amekuwa mwanasiasa kwa siku nyingi, kwa hivyo anaelewa swala zima la sera na mikakati hasa kutoka ngazi za juu, na pia sasa ukizingatia kwamba yeye ni mtaalamu wa masuala ya lishe katika maisha yake yote ya kuwa mtaalamu. Karibu Profesa.
Asante.
Naam, mvua za El Nino zinaendelea, mvua zinaendelea. Huu ni msimu wa mvua na tumetahadharishwa kwamba kuna El Nino pia ambayo lazima tuwe chonjo kuepusha athari zote. Serikali imetoa hela nyingi kuweza kupambana na athari za El Nino pale zinapotokea. Je, mpaka sasa kwa mtazamo wako mambo yanavyoendelea, hizi mvua ni za kawaida, msimu wa kawaida ama ni El Nino? Kwa mtazamo wako tu.
Ni El Nino.
Ni El Nino.
Pahali ulipo ni El Nino.
Okay.
Unajua tofauti ya hii El Nino na ile labda tumezoea ni ya kwamba hii imekuja tofauti kidogo. Kama nasikia leo huku Busia kunanyesha sana usiku, hata mafuriko imetokea, na huku Nairobi hakuna mvua. Kesho utasikia ni Lamu, utasikia ni Garissa. Kwa hivyo El Nino iko na inatakiwa kila mmoja wetu awe chonjo. Inaweza wakati wowote ikawa kwako usiku, na ikiwa hujajitayarisha ya kutosha, inaweza kukuletea madhara. Kwa hivyo El Nino iko.
Ipo.
Yeah.
Naam. Sasa kama ulivyoelezea, kuna baadhi ya sehemu humu nchini kumetokea mafuriko. Kwa hivyo ina maana kama ni mimea shambani imesombwa na maji.
Naam.
Hatari iko wapi katika masuala ya lishe na kuhakikisha kwamba chakula kitatosha katika msimu ujao? Maanake mazao ndio yako shambani sasa hivi bado, hata kama walikuwa wanavuna kilichosalia shambani, ina maana kwamba hatuwezi kuondoa tukahifadhi.
Na hilo ni tisho kwa kuwepo kwa chakula. Kwa kuwa chakula kisipokuweko hakuna lishe. Na msimu wa El Nino ikija kama hivi ni kama kiangazi. Kiangazi kikiwa pia mimea inakauka.
Naam.
Hatuna harvest. Pia El Nino ikiwa kama vile umesema inasomba mimea inapeleka, hakutakuwa na mavuno. Kwa hivyo upungufu wa chakula unatokea. Na kwa hivyo kwa wale ambao hawawezi kununua kutoka kwa soko, wanaingia dhara kubwa la kukosa chakula. Watakuwa na chakula lakini hakiwezi kikawatosheleza.
Kikatosha.
Na pia hilo linaleta basi ili tokeo lingine la kusema ya kwamba si chakula tu, chochote unachokula labda si chakula, na hilo linatokana na ukosefu.
Naam.
Tukikosa kupata chakula cha kutosha ili tuweke mchanganyiko kwa vile tunavyokula, kitatokea madhara ya kula chakula kimoja Na kula kwa wingi.
Mhm.
Hata ikiwa ni nyama, unaikula kwa wingi na hakuna kuweka kitu ingine, kwa kuwa ndicho uko nayo.
Naam. Mhm.
Umechinja ng'ombe yako umeweka hapo, au mbuzi yako. Kwa hivyo kila asubuhi ni nyama, mchana ni nyama. Inatokea madhara ingine kama hivyo. Juzi tulikuwa tukizungumzia ya kwamba kula nyama labda inaweza ikaleta madhara, lakini ikiliwa na mchanganyiko wa chakula kingine haina madhara mengi.
Mhm. Naam. Mhm.
Pia ikitokea tukule ikiwa ni mchele au ugali bila nyama kidogo, bila mboga, bila matunda, tena ni baya, hasa zaidi kwa watoto ambao wanakuwa.
Naam. Mhm.
Inatokeza kwamba hawatakuwa na lile lishe la mwili ambalo linafanya mwili ukakua.
Mhm.
Madini haitakuweko ya kutosha, wala vitamins hazitakuweko za kutosha, na ugonjwa ukaweza kutokea.
Mhm.
Kwa hivyo El Nino ya kukosa mvua na El Nino ya kuwa na mvua mingi, yote ni mbaya kwa sisi.
Naam. Ripoti ya kimataifa, ripoti ya ulimwengu kuhusu hali ya lishe humu nchini inasema kwamba hakuna nchi yoyote ambayo itatimiza malengo yake ya lishe kwa sababu mambo bado ni mabaya. Kila serikali inatatizika kwa sababu moja ama nyingine. Kwa humu nchini, serikali je, tatizo liko wapi? Changamoto ni zipi mnapojaribu kuhakikisha kwamba mnaweka mikakati kuhakikisha watoto hawaathiriki kwa sababu ya upungufu ama uhaba wa madini fulani katika chakula?
Kwa sisi tuko na changamoto
Mhm.
tofauti tofauti.
Naam.
Hata pale ambapo panapatikana chakula wakati huu, kuna changamoto ya ujuzi.
Mhm.
Hatujui vile kula chakula yetu, hatuna nafasi ya kukitengeneza vizuri.
Naam.
Kuna njia zingine ambazo zimetokea za utunzaji wa vyakula vikiwa shambani, vikiwa katika ghala, hata wakati kinatengenezwa kwa mafactory.
Mhm.
Hiyo imeingiza mabadiliko katika chakula yetu. Kwa hivyo hata kukiwa na chakula, tungali tunahitajika kujua ni chakula gani na ulinzi gani na njia gani za kukitengeneza kabla hatujakiweka kwa meza kuliwa.
Mhm. Mhm.
Na kwa njia zingine, pale ambako hakuna, kama wakati huu katika Kenya, pande zingine zina chakula mingi.
Mhm.
Tukisema tuseme kama huko Kitale ama Western Province, siku hizi hata Ukambani wanakuza chakula.
Naam.
Irrigation imekuja, serikali imeweka mikakati mingi ya kuhakikisha chakula kinaweza kukua hata huko Marsabit.
Mhm.
Unaona siku hizi wamama wana chakula mzuri sana, mboga, matunda na kadhalika ziko, lakini kuna pande zingine ambazo hakuna hiyo mikakati, haijafikia, maji haiko, kwa kuwa kukuza chakula ni maji, na pale ambapo hakuna maji hakuna chakula ya kutosha.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo tungali tunahitaji hizo pande ambazo hakuna, mikakati iwekwe ya kutoa huku ambako kiko, isafirishwe mpaka kule, na ndio jukumu kubwa la serikali ya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na sisi kama wana sayansi ya lishe, na sisi tunaonelea katikati ya hiyo tuna changamoto nyingi, bali moja na ya kubeba hiyo chakula, chakula gani inabebwa kutoka upande huu kupelekwa upande kule.
Mhm.
Pia na hivyo tukitokea kama vile tulivyo, wale ambao wako katika hali ambayo inaweza ikakosa chakula, tunataka pia kuhakikisha chakula kabla haijaletwa kwa ghala, kabla haijakuwa chakula vuno, imetunzwaje, udongo.
Mhm. Mhm.
Na siku hizi tumechukua njia nyingi za kukuza upesi upesi.
Naam.
Kama hivi tulisikia juzi, hata kuku zinaweza kutunzwa kwa wiki 6 na inaletwa kwa meza.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto.
Naam.
Tunataka kuhakikisha hakuna kitu ingine inaingizwa kwa chakula.
Naam.
Ikiingizwa ina madhara au ni safe.
Mhm.
Ndio sasa shughuli ambayo sisi tunaita changamoto yetu, kuhakikisha chakula chetu hakina madhara.
Mhm. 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 Naam. Katika haya maeneo ambako kuna uhaba wa maji, Mfano ni maeneo yenye ukame yana tatizo na mvua chache. Kuna baadhi ya maeneo ambako mvua hazikunyesha vizuri, lakini sasa hivi ni msimu wa mvua. Mvua zimekuja na sasa zinasomba vitu kwa sababu watu hawajaweza kupanda vizuri. Sasa katika maeneo yale mnawashauri vipi?
Wale ambao wanaweza na wanajua kutunza maji, kuweka maji nyumbani pia si rahisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usipokuwa na tank, uwe na mfereji, ni vigumu sana.
Mhm. Mhm. Naam.
Na vile mnaona kila mara na TV inatuonyesha wamama wamebeba vibuyu yao kwa mgongo, wengine wamebeba kwa mkono, anasomba kajerikani kamoja ni kuleta nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo haitoshelezi.
Naam.
Mvua itakuja kama vile iko sasa na inasomba kila kitu na maji inawasomba na wanayaona hivi, na ikisha hakuna maji tena.
Mhm. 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 Mhm.
Wanaitamani tena, wanaanza kusafiri makilomita wakienda kutafuta maji.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hakuna lingine ni kusema ikiwezekana visima vichimbwe au mabawa ya maji ya kuweka maji ikiwa kama vile ilivyo.
Mhm. Mabwawa yajengwe. Mhm.
Na hapo ndio tunahimiza serikali iweke juhudi nyingi kuhakikisha hata ikiwa irrigation proper haijafika kwa haona moto wapo, hakuna piped water, lakini hivyo vidimbwi viwekwe na pia reservoir tanks ziwekwe, ili ikija kama vile inakuja El Nino, hiyo maji ikae pale.
Mhm. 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 Mhm.
Wanaweza kutumia miezi miwili, mitatu, minne kabla tena ukame haujakwisha.
Mhm. Mhm. Naam. Tuje kwenye swala hili la kwamba kukiwa na El Nino alafu kiangazi kikaongezeka au pia mafuriko, basi bei za vyakula zinaongezeka kwa sababu vyakula vinakuwa havifiki sokoni, vina haima vitaharibika pale pale vijijini, maanake barabara zimejaa tope, au pia vyakula havitafika sokoni kwa sababu havipo, havikukua, vilikauka shambani. Je, katika mazingira yale sasa ushauri wenu ni upi? Mama akijikuta kwamba kuna vitu fulani vilikuwa vinapatikana sasa havipo msimu huu, afanyeje?
Yeah.
Mhm.
Elimu yetu, tuseme taasisi yetu ya Kenya Nutrition and Dietitian ina mikakati ya kuwafundisha wale sasa watakuwa wanakwenda mpaka huko vijijini kuongea na hawa wazazi na wamama nyumbani, njia nyingi za kuweza kuweka chakula ili idumu mwaka mzima.
Mhm. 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 Naam.
Ya, kwa njia nyingi ile inaitwa kwa kizungu preservation, kuhifadhi chakula.
Mhm. Kuhifadhi chakula. Mhm.
Na chakula inaweza kuhifadhika kwa machupa, kwa vibuyu, kwa granary, ya, kwa njia nyingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na elimu hiyo tunaipatia wasomi wetu, na wakati huu tunaweka bidii.
Mhm. Mhm.
Shida yetu kwa sasa hatuna watu wa kutosha kufika huko ambao tumewapa elimu kamili ya kuongea kwa niaba yetu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa kuwa mimi kama Julia siwezi, nina elimu hiyo yote, lakini siwezi kuongelea Wakenya wote katika familia zao.
Mhm. Mhm. Peke yako. Mhm. Naam.
Kwa hivyo langu sasa ni kuweka mkazo kuwafundisha wengine kwa wingi.
Mhm. Mhm.
Na wakati huu tuna bahati kwa kuwa mashule zetu, na tunaomba watoto wamalize mtihani yao ya CPE, waendelee kwa secondary school, wakifika hapo waende kwa university na wachague elimu ya lishe, kwa kuwa ni science ambayo ni ya muhimu sana kwa wakati huu, na ni science itawapatia kazi pia, science itawapatia ujuzi kwa maisha, na science itawafaidi hawa wenyewe binafsi.
Mhm. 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 Mm. Mhm. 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 Mhm.
Waisomee ili tusaidiane, wakifanya kazi yao wakajifanyia wao wenyewe, na pia wanafanyia taifa letu, wanafanyia jamii na kwa jumla.
Naam. Mhm.
Basi hawa ndio watafikia kila familia, watafikia wamama.
Mhm. Mhm.
Na sasa tuko katika wakati huu hali ya kuwatayarisha kama kile kikundi tulianza nacho 4 years ago, miaka 4 ilipita.
Mhm.
Sasa wamehitimu, wako katika internship. Tunawaweka katika hali ya kwenda nje kufundisha, kufanya utafiti na kuongea na familia hivi, na pia kufanya yoyote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hawa ndio watakuwa karibu kwa sokoni, kwa agriculture, kwa afya, kwa upande wa maji, Kwa industry, kuhakikisha vile chakula inatengenezwa inaweza ikakaa kwa muda kiasi gani, ili tuambie wale ambao wanabeba chakula kutoka hapo wakipeleka tuseme Turkana wakati wa msimu wa kiangazi, chakula fulani inafaa kwa kuwa ingali kamilifu, inaweza kuliwa, itafaidi jamii na pia hali ya mwili ya watoto katika jamii hiyo au wazee na wenye umri sasa unaelekea pia wana mahitaji yao.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Naam. Mm. Mhm.
Sasa kinaweza kalindwa kwa njia fulani, na kwa hivyo hata wakati wa msimu kama huu na pia wa kiangazi, chakula inaweza ikatunzwa katika hali ya kuitengeneza kwa njia ambayo inaweza kupelekwa huko na ihifadhiwe iweze kuwa ya muhimu, ina madini, ina vitamins, na hata wakati ambapo hakuna mboga familia inaweza kula.
Mhm. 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 Naam. Je, mna mikakati yoyote ya kuhakikisha kwamba munajaribu kushinikiza mfumo wa elimu uweze kuwapa watoto elimu hii ya sayansi ya lishe na mazingira ya nyumbani kwa jumla? Manake awali ilikuwa ipo home science, lakini sasa hivi ni somo ambalo halifanyii mtihani, kwa hivyo halipewi uzito. Mnajaribu vipi pale kuhakikisha kwamba watu wanaelewa tangu mwanzo wakiwa watoto?
Tumeweka mikakati na tunataka kushukuru hata serikali kuu kwa kuwa hivi juzi tumeandikisha agano na tumetengeneza syllabus masomo sasa kwa walimu ambao watakwenda kufundisha, ambao wanafundisha mpaka huko chini, wale ambao wanahitimu na certificate, wale wanahitimu na diploma au wako chini ya taasisi ya elimu.
Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Mm.
Tumefanya kazi pamoja na Kenya Institute of Curriculum Development, tukaweka syllabus yetu pamoja na yao.
Mhm. Mhm.
Sasa tuna syllabus moja ambayo itaanza msimu huu kuendelea mbele kufundisha wale ambao watahitimu na certificate na diploma, nao ndio walimu ambao watafanya kwa mataasisi ya afya, ya education, ya agriculture, waende na hiyo sasa elimu mpya ya kusaidia.
Naam. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Pia wa diploma na ambao wanasaidia kimo kifuatilia, na wale pia wa sayansi wenyewe wa madigrii pia wako na hiyo somo.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kwa jumla tumeendelea, tumeweka syllabus, tumehakikisha elimu ya kutuendeleza ambayo inatakika katika somo la science la lishe na kwa jumla kwa jamii, kwa tabia zetu vile tunatunza kama vile tumesema chakula, na pia fikra zetu, ili tusiwe na kung'ang'ania kwamba yale nilikuwa nikifanya zamani ndio iko sasa.
Mhm. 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 Mm.
Tunataka pia tujue ya kwamba inchi vile tunabadilika fikra, ndio mikakati ya serikali inabadilika, ndio sayansi ya ulimwengu inabadilika, ndio teknolojia inabadilika, na chakula pia kinabadilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo tunataka pia kuhakikisha ya kwamba kila familia inajua hiyo mabadiliko iko, na ikibadilika na mimi pia nabadilika vipi.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo hiyo iko hapo.
Mhm.
Tukimalizana na kama nimesema degree ya bachelor's katika nutrition, tunaenda one more year sasa kuwaweka wawe nutritionist.
Mhm. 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 Wawe wataalamu wa lishe.
Sasa wawe wataalamu wa lishe, na wakimaliza na hapo one year sasa wanaweza kuandaliwa kazi popote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini juu na hiyo tunataka waendelee katika utafiti.
Mhm.
Tumeweka mikakati ya kuendeleza zaidi masters na PhD programs, ili nao wakitoka PhD warudi kuwa taasisi kufundisha na kufanya research.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kwa sasa tumeweka yote katika line na mambo itaendelea kwenda hivyo.
Naam. Shukran sana. Ni Profesa Julia Ojiambo, mwenyekiti wa Baraza la Lishe humu nchini, ambaye ameelezea kwa sasa maandalizi yanaanza kwenye mitaala yenyewe ili wataalamu wakitoka wao wamehitimu na wamepata elimu mujarab kuhusiana na masuala ya lishe. Kisha baada ya hapo wao ndio watakaokuwa watakaoleta mabadiliko katika jamii na kuweza kubadili mtizamo wa kila mmoja wetu kuweza kuelewa umuhimu wa kuzingatia vipengee na vigezo vya kisayansi na kitaaluma mintarafu masuala ya lishe. Ni Ana kwa Ana kwa siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.